Samahani ndugu zangu, naomba mara moja. Unajua sisi sote hapa ni wanaume, na kadri ninavyozidi kuwatizama naona mnapitia matatizo makubwa sana.
Kwa juaje?
Jamaa kama anajua hivi.
Hapo mlipo kuna watu mnawadai hela na bado hawahitaji kuwalipa.
Mule mule.
Sasa kwa hilo mimi nipo tayari kuwasaidia ili muweze kulipwa hela zenu na maisha mengine yaendelee.
Jamaa anasema ukweli mwanangu, aisee mzee baba. Jamaa kama anajua hivi. Oya, kwani wewe ni nani kwanza mwanangu?
Mimi ni mganga na ndio maana nimeweza kutambua yote hayo juu yenu.
Sasa ni kweli sasa kama ulivyosema kwamba si kuna sehemu jamaa wangu anadai hela, lakini wale watu ni wagumu kweli kutoa. Sasa sijui tunafanyaje?
Pia huyu brother wangu mwanangu, kuna sehemu anadai mchongo wa hela. Yaani anazungushwa tu hivi na dalali, dalali ampeleke hivi mara huku. Na siku nakumbuka tukagombana pale kwa kidogo nikufukuze kwangu kwa sababu ya kufuatilia hela. Unadanganya mtu sijui amefariki sijui amefanya nini na ni uongo. Mtu hajaamsha popo yule mshikaji hajaamsha popo.
Ndio, ndio hii nakumbuka.
Yupo. Mchongo wa hela ni mwingi. Huyu mshikaji atatusaidia.
Nitasaidia, kuna dawa nitawapatia, ila kabla ya kuwapatia hiyo dawa inabidi mwe mna chochote kitu, maana hiyo dawa mi mara nyingi nikiuza napata hela nyingi. Hamna nimepata hela ndogo 250,000, 300,000. Mimi naamini nyinyi hamna hela ya kunilipa ambayo inaweza kukidhi kiwango ambacho siku zote watu wengine wananilipa. Hivyo basi naomba mnipatie 10,000 niweze kuwapatia dawa ili maisha yenu mengine yaendelee.
10,000 mwanangu tunatoa wapi? Wakati ule wewe mwenyewe unajua kabisa bi mkubwa ule kazingua kanatupatia hela ya
Tuongee naye tuanza kaelewa, tuongee naye. Sasa kiujumla sisi hapa tuna hela. Ukweli ndio yani sisi hapa tupo mifuko meupe au unasemaje?
Sasa mimi naona tutoe tu hii hela. Tutoe tu hiyo jamaa atatuelewa. Yaani sisi akishatupatia dawa sisi tunapata mwanangu. Yaani uhakika tunapata kibonde. Sasa mganga sikia. Hapa hivi sisi tuna hela hapa, hela ya kununua mayai. Nikueleza hela ya kununua mayai utakuwa unaona da. Itakuwa ajabu lakini usikatae. Sisi hatuna hela. Hela ambayo tuko nayo ni hii hapa. Tena inaitwa kinyonge tu yani mwanangu, hii hela inaitwa kinyonge kabisa, farasi mmoja huyu. Huyu ni farasi ama ni jirafu? Jirafu. Jirafu. Alafu ananukia kweli mbugani mnusa. Ananukia. Sasa wewe fanya hivi. Tusifanye kawa SHENGESHA. Kwa sababu utakuwa unazingua. Mwanangu hii hela ndio niko nayo. Wewe sijui kama utakubali au tusaidie kama kutusaidia. Mambo yakiingiana. Mimi nakaa nakutafuta mwamba, nani nakutafuta? Kama sasa mfuko wewe mtihani. Hivi sasa narudi zangu nyumbani kulala. Hivi ule uji ulibakiza pale nyumbani ulibaki kweli?
Ulibaki. Hivi anafanyia wapi kazi hata tukipata
Kweli unafanyia wapi mwamba?
Mimi na kiingia hapo mitaa kati hivi. Kwa sehemu kama kuna msitu fulani hivi. Maeneo yale mimi ndo napatikana. Kwa muda wote ukija mimi unaikuta. Hakika utapata hela zaidi ya hiyo. Sasa hii 2000 naichukua kwa sababu nilikuwa nishaamua kuwasaidia na mizimu yangu imenituma niweze kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo itanibidi nichukue hii 2000 japokuwa haijafikia kiwango nilichokuwa nakitaka. Kuna hii dawa nawapatia. Hii kijiti ndo dawa yenyewe. Nisikizeni kwa makini na msije mkikata saa hizi. Hicho kijiti mtakata katikati, mmoja atachukua kipande na mwingine kipande cha kwake.
Si ndio dawa ngadu hii, ngadu. Yaani hapo nakuwa kontawa.
Sikiliza.
Mtu ambie.
Mkikutana na mtu yoyote yule njiani, mtamuomba pesa yoyote ile mnayoitaka, atawapatieni. Hata wale wanaowadai, wewe nenda pale kwake, unatafuna kijiti, wewe mwambie. Yaani ukifika tu, ukimuita tu yeye hela anatoa. Kabla hata hujamwambia unataka nini.
Nimekuelewa.
Ili usivunje hicho kijiti. Subiri baada ya nusu saa.
Basi sawa.
Ili
Kama yeye nusu sasa tutakufa hata na njaa.
Wanaita porridge. Uji.
Sawa.
Tutaenda kunywa.
Sawa, tumeshamuelewa.
Vijana kwenu wavumilivu. Hapo hela mtapata. Kwa hicho kijiti baada ya nusu saa mtavunja, mtafanya nilivyowaambia na hela mtapata.
Sawa.
Sawa.
Mwanangu sasa hivi.
We Kalunde! Ah, Kalunde! Mama, mama, mtoto mimi ananiua. Mama Kalunde nakufa, mtoto ananiua Kalunde. Nimemweka ndani leo tu. We Kalunde! Ah! Kalunde! Mama, ina maana Kalunde ametoka tena. Kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Watoto wa miaka hii hawana uoga jamani. Enzi zetu sisi ukishaekwa ndani huwezi kutoka popote mpaka mkubwa akwambie. Mwanangu ametoka mwenyewe. Jamani, jamani, Kalunde wangu asikii mimi.
Dada samani. Samani sana.
Nilikuwa naomba kukuuliza. Kuna mtu tulikuwa tunamtafuta hapa, mganga hivi. Alituelekeza maeneo ya hapa hivi. Alitupatia dawa, tukakosea masharti.
Oi. Leo kwenu eh? Sasa nikwambieni huo ndio ubinadamu. Na hiyo ndio binadamu wanavyotakiwa kuwa. Siku ile nimepita pale nina shida zangu na waita mmenichamba. Mlijua hata wakuta eh? Au mlijua kupotea kwangu tu? Nyinyi kuona mwezi kupotea. Hususani wewe vinywele wewe. Nilikuangalia siku ile, nilikuangalia. Hivi watoto wa siku hizi mna nini? Mbona hamna adabu? Hamjaona hata haya, mkanisuuza. Leo yamewakuta eh? Haya, semeni haraka haraka niwasikilize, nataka nikamtafute mwanangu mimi.
Kwa ina maana hujaelewa. Tumesemaje? Kuna mganga ambaye tunamtafuta. Alitupatia dawa. Sasa alivyotupatia ile dawa tumekosea masharti. Kwa hiyo nataka tumtafute, tumwae, tumwelekeze ile janga kwamba tumekosea masharti.
Oi! Kumbe wanaume mazembwembwe bado mpo. Na nyinyi mnatafuta dawa kwa waganga ili iweje? Nikajua hizo dawa ni kwetu sisi tu watoto wa kike tunateswa na mapenzi hadi nyie.
Tulikuwa tunahitaji kubadilisha maisha sisi. Maisha. Wewe unafurahia kutuona kule vitu tumeketi keti kule kama vibaka kule. Unaona raha yako ndio hiyo utuone huko.
Yaani tulikuwa tunataka dawa ya kitega uchumi.
Unataka kutuona tuna room sisi.
Hem, tulieni watoto. Aongee mmoja mmoja niwasikie. Maana huyu anaongea, huyu anaongea, hata siwaelewi. Ila nilichowanukuu hapo haraka haraka mmesema mnamtafuta mganga, si ndio? Hapa mtaani kwetu mganga ninayemjua mimi ni huyu mmoja. Huyo bwana kilenge chake kile pale. Huyo mganga anaitwa Onyango. Na ana cha uganga wote huyo ni tapeli Jumapili kanisani. Mmeliwa wadogo zangu.
Oya mwana. Yaani mshikaji mwanangu si inakuwa vipi mwamba?
Kwa hiyo sasa hapa tunampateje?
Hapa tupo nishawasaidia. Mnataka niwasaidie nini?
Sasa
Sasa huyo anajishe. Huo huyu, yaani sijui vipi vipi, yaani tuachane na yeye. Wewe mwana, sasa huyu mshikaji, si huyu mshikaji mwanangu. Na pale uko ushanieleza kabisa huyu mshikaji huyu mwanangu, toa hiyo pesa sio tumpatie hela tu.
Mimi nilikwambia hela ya kula, sasa cheki umempa tena kula nini sasa? Nilikwambia haya basi ndio tumeshatapeliwa, tufanyeje sasa? Tufanyeje?
Huyu mshikaji anaambiwa anaitwa Onyango. Yaani anakalia tu na jina lake hivyo. Yule mshikaji sikia nikwambie mama. Huyu mshikaji inabidi tumuite.
Yaani tuna watu wengi wa kuwadai mwanangu, tunamdai mama, tunamdai dalali, tunamdai Onyango. Sasa mwanangu tukishika tunakuaje huku mtaani? Sasa hela ndio hiyo.
Onyango naye tunamdai. After mimi nilivyomuona tu yule jinsi alivyo na kitu chake nikasema huyu tapeli. Nikakwambia usitoe ile hela lakini ukawa bado mbishi. Acheki kilichotukuta sasa. Haya, lala na njaa, lala na njaa.
Sasa sikiza mama nikwambie, aisee.
We Kalunde, unataka kuniambia unatoka wapi? Wewe umewekwa mwali leo tu. Hata masaa matatu hayajapita Kalunde. Nani kakupa ridhaa kutoka nje? Na ilhali hutaki kutoka ndani ya miezi mitatu. Wewe ni mtu wa kukaa ndani tu. Ukishaitwa mwali ni mwali. Nikikuuliza umetoka wapi utanijibu? Au ndio sababu iliyosababisha ukawa unamsumbua mama yako ili uhamishwe kutoka kule kijijini kusema kwamba shule ni mbali? Kumbe ulikuwa unabanwa kufanya mambo yako ya kipuuzi. Si ndio maana yako? Sasa nakwambia hivi, nitakuwa nakufuatilia hatua kwa hatua. Yaani ukitoa mguu naweka mguu. Kenge wewe. Aya, ndani. Ndani nimekwambia haraka. Allah.
Hey, bora nilivyokutana na wewe. Mungu ukasikia dua langu. Silali usiku na mchana nikikuwaza we baba. Una haya, hujui vibaya, dume suruali. Kumbe ndo mlivyo nyinyi, mnapenda vitonga. Hivyo wanaume siku hizi mmeumbwaje nyinyi? Mtelemko, una kazi, una biashara, tapeli. Yaani hapa nilivyovurugwa, nimechanganyikiwa, kifupi sijielewi kabisa wala sieleweki. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kujijua kama mimi ni mwanamke au mwanaume. Nataka pesa zangu. Na hivi silali na shughuli ya mwanangu Kalunde inavyonivuruga kichwa. Nataka pesa zangu.
Ni hela ipi unaizungumzia wewe?
Pesa zipi? Wewe unafikiri siri zako hatujazijua? Namba moja, we tapeli. Mwizi. Mtaa mzima huu wanakujua. Hata mtoto mdogo aliozaliwa leo ukimuuliza Onyango tapeli ni nani, bwana wewe anakuleta. Ndio nini kunidanganya mimi nakuja pale kwako, najiliza, mapenzi yananitesa. Unanichora tu, unaniangalia tu. Lete hela, kalete mchanga, kalete nguo. Mama mi kama mweu tena ukiniambia tu kidogo nimekimbia. Ukiniambia kidogo tu nimekimbia. Hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa wewe unampenda Omo aliyakuwa unatambua fika Omo anampenda Madina ambaye ndio wifi yako kwa sasa. Na Omo huyo huyo ndo kagharamikia harusi mpaka mahali ya kakako ili aweze kumuoa Madina. Na hiyo yote kutokana na sheria za dini ya Kiislamu ya kwamba ukishamuoa mwanamke ukampa talaka tatu, ili uweze kurudiana naye lazima aolewe tena. Akishaolewa apewe talaka na wewe ndio uje uweze kumrudia. Na Omo kafanya yote hayo kugharamikia mahali sijui ya harusi ili kaka yako amuoe Madina afu amwache na yeye aje kufanyaje kumuoa tena. Sasa nashindwa kuelewa ni unataka nini?
Mganga Onyango, ina maana unataka kusema kuwa kaka yake huyu alipewa pesa na Omo ili amuoe Madina, alafu amwache Omo amrudie tena Madina, si ndio?
Acha umbea, utakuja kukuponza.
Mama Mwari, nawe unataka kuniambia kumbe unampenda Omo na ndio maana unang'ang'aniza sana Madina abaki na kakako ili wewe hapo uendelee vizuri kupenzika na huyo Omo. Leo haki ya Mungu nitakuwa nyao. Hai hai. Sasa huu umbea sijui ni upeleke kwa kina Madina au nikaanze kule kwa Chioma au sijui nilale nao. Lakini mimi kulala na kiti siwezi. Ngoja kwanza niende kwa Chioma, nikitoka kwa Chioma niende kwa Madina nikamwagie.
Kalunde, mimi ni mama yako. Tena mtoto wa kike mwenzake ni mama. Mimi ni shoga yako pia. Usinifiche kitu. Hebu niambie, we kitu gani haswa kinachokusibu? Hebu sema na mama yako kwanza. Eh? Maana binti yangu, najitahidi kukulea kwenye maadili. Najitahidi kufanya ninavyoweza mwanangu, kila hali ule, uende shule vizuri. Binti yangu unaniangusha. Unaniangusha kabisa Kalunde. Unanidhalilisha. Kila ninapopita nanyoshewa vidole. Kila ninapoenda kutangaza sare nachekwa mwanangu. Kalunde unanidhalilisha mama. Unaniangusha mama yako. Hebu nimekosea wapi? Sema. Eh? Sema mwanangu, mimi ni mama yako, niambie mama, kuna kitu fulani mama umekosea. Au kwenye malezi yangu mama, umenikosea hiki na hiki. Mimi naweka wapi sura yangu hii mwanangu? Kalunde unanitia aibu, unanitia aibu. Kama sio kujuta kukuzaa, sio nisemeje?
Mama, usiseme hivyo.
Najuta ni mpaka namkufuru Mungu Kalunde. Bora nisingekuzaa. Mtoto wenyewe ni wewe tu mmoja. Kama yai. Basi unaona ninavyokuangalia hivyo. Eh? Basi wewe mwenyewe unaona bora ni muweze huyu mama. Utaniua.
Mama, usiseme hivyo. Ukisema hivyo unamkufuru Mungu.
Kalunde, acha nikosee. Unaniua we mtoto kweupe najiona. Wewe una nini?
Najisikia vibaya.
Pita ndani.